Henrik Nkosi anapunguza kiubishi, anaingilia katika mpira ule. Haruna Niyonzima, baba mzazi, baba mzazi Haruna Niyonzima anamwekea Jafari Mohamed, weka cross ndani kule. Oh yes, kata goalkeeper katika nafasi. Balama Mapinduzi anamwekea katika nafasi Yesu Kaseke. Balama Elia Mapinduzi anawapindua pindua Mwadui Football Club, anapiga mkuki mmoja mkali wa sumu kali, acha ile Bernard Morrison. Huu ni mkuki mkali wa sumu kutoka kwa Balama Elia Mapinduzi, anawapiga sanitizer hapa Mwadui FC dakika kwanza ya sita hii. Jafari weka cross, Ditram akajaribu, goalkeeper akacheza. Angalia ilivyopasiwa pale na Deus Kaseke, alimsetia tu kwamba chukua urojo huo, chukua sambusa hiyo, chukua ice cream baba, fanya unavyofanya. Balama kaambia lete baba, lete mzuka huo, weka mkuki mmoja. Goalkeeper amejaribu kudive, nyonga ni muhimu hapo, akaambia tumechinja. Balama ameleta mapinduzi, amewapindua pindua Mwadui FC hapa. Imechezwa foul, ipigwe free kick kuelekezwa Yanga. Yahya Mbegu anajaribu kuweka ndani kule, goal kick. Haruna anaonyesha za kibaba mzazi, anajaribu kupenyeza pale, mwanzo anasema wewe awe Rasama anamwambia peace peace, twende, anasukuma timu na anachukua mali ile, poteza Young Africans. Yahya Mbegu jaribu kucheza katika nafasi, Jared Matias, oh, cheza goalkeeper Metacha Boniface Mnata anawapunguza wawili kama anavyotaka. Enrique Nkosi anapenyeza pasi ile kumtafuta Yahya Mbegu. Oh, good tackling, good tackling. Mwamba huyo alimweka chini, ni katika majukumu ya kutekeleza ulinzi pale. Metacha cheza maridadi kabisa, ananyanyua watu, anakanga chipsi kwa Haruna Niyonzima, anapenyeza pasi nzuri sasa. Balama, mwamuzi asema ni free kick. Eneo zuri kwa Young Africans. Balama Elia Mapinduzi Kipenseli, mwili mdogo, umbo dogo. Juma Abdul na Patrick Sibomana. Patrick jaribu kuweka ndani, goalkeeper anamkatalia kirahisi sana. Wamekutana wanaume wawili wa shoka kule, ana intercept vizuri kweli kweli, anapita nao Ditram Nchimbi, cheza vizuri kabisa, ni corner kick. Goalkeeper Mahmoud Amir anawafuata wenzake namna gani? Na Niyonzima ana nafasi ya kudictate mchezo uende wapi, anamtafuta Balama kwenye control nzuri, offside, offside. Anaondosha Agostino katika nafasi, oh! Nafasi nzuri kweli kweli, kwa kama masiara hivi. Metacha amesaidiwa pengine na mwamba ule. Ha! Oti Joseph wanaanza kona fupi, Musa Mohamed Chibwabwa mimina cross ndani, bado ni heka heka. Metacha anajaribu kucheza, oh, kalindwa katika nafasi yake, amechezewa ndivyo sivyo. Deus Kaseke na Halfan Baruk akionyeshwa kadi ya njano sasa. Halfan Baruk aliweka mguu, alicheza kwa hatari kweli kweli. Marhaba, marhaba. Kaseke anajaribu kumwekea sasa Jafari Mohamed, anampunguza mtu Jafari Mohamed asema chukua hiyo mwanangu. Ditram Adrian Nchimbi sasa ni Niyonzima Haruna, baba mzazi anaiachia pasi ile kama hataki, kumbe nataka Jafari Mohamed mimina cross ndani kule katika nafasi nzuri, poteza nafasi nzuri sana Baruk. Unaweza sema amechezewa ndivyo sivyo. Deus Kaseke, Halid Adam tana na mguu leo. Gerard Matias Mdamu yuko chini bado. Deus Kaseke. Dakika takriban 5 zimesalia kufika 45 kipindi cha kwanza, mchezo wa ligi kuu, mchezo wa kiporo huu, Juni 13, siku kubwa kwelikweli. Kaseke ni moja kati ya heka heka ambayo alijitahidi sana kwenda. Acha tuone anaisukuma sasa. Omar Abdallah Daga anamtafuta Rafael katika penalty area. Rafael anapambana bado, aweka wapi? Daga Omar anatafuta namna ya kupiga Daga, atapiga leo.
Ni free kick karibu na D pale. Alikuwa anajaribu control mpira ule. Yeye alikuwa ana Gerard Matias anababatiza. Enrique Nkosi na control kwenye deep freezer, anamvisha kikoi kile. Piga nje. Otu. Dakika 45 zimekamilika uwanja wa CCM Kambarage Shinyanga. Mwadui Football Club 0 Yanga 1. Bao la Balama Elia Mapinduzi Kipenseli. Ni half time uwanja wa Kambarage Shinyanga. Tukutane kipindi cha pili. Ye tayari ameshachezea. Karibu tena, mechi imeshaanza kipindi cha pili. Za pamoja na Joram Geveke kwa maana ya Ditram na Mgeveke. Goalkeeper ameshatoka Amur. Cheza vizuri kabisa Mahmoud Amir. Deus Kaseke. Niyonzima Haruna. Anaichopa vizuri Juma Balama Elia Mapinduzi anamwekea Haruna Niyonzima, atapambana. Oh, super pass. Juma Abdul Jafar atafanya nini? Anaichop ndani, pasi vi sasa. Patrick Sibomana ana control, jaribu kuweka ndani, namna gani pasi hiyo sasa sio shoot, ni pasi pengine amepiga kwa goalkeeper Patrick Sibomana. Unajua shughuli pale imekuwa anatumia mguu mmoja zaidi. Patrick Sibomana alikuwa anakwenda yeye na Omari Daga, alienda kupiga tako nzuri kweli kweli. Kevin Patrick Yondan, mwamuzi anasema hiyo ni fair challenge. Enrique Nkosi anakata umeme, bado ni Mwadui. Dakashenko anamtafuta katika nafasi ile, Otu Joseph Otu, mpira utabaki juu sana mawinguni, unasalimia kule la kubabaisha tu. Charles Boniface Mkwasa Masa, wananchi wametulia, atafanya nini? Niyonzima na kevu ndani kule kumtafuta Balama. Mwamuzi asema ni corner kick. Mwamuzi asema toka bana. Mwanaume huyo washoka Yipe akifunga rasta zake. Yipe, twende sawia. Jaribu kuingia, anakata upepo, anaingiza ndani sasa. Rafael, nafasi Omar Daga Sengo. Oh, defending nzuri sana Juma Abdul Jafari. Marhaba, marhaba Al Habib. Bila shaka mashabiki wanasema hivyo. Sheikh Abdullah yuko pale. Mwadui amewekea Gerard Matias, atafanya nini? Yena makap Gerard Matias analazimisha ndani kule, cheza Lamine anatoa. Lamine anambia vipi? How? Kama kaambia how ndo nini baba? Eh bwana. Baba umekaa hapa Kiswahili kinakupiga chenga baba, ambia. Tazama hii Otu ongea vizuri kweli kweli. Ilikuwa ni nafasi ambayo super sana, super. Wananchi hao oya oya sasa. Wazee kutoka Dar es Salaam. Upande huu watu wamekul. Musa Muhammad Chibwabwa na mpaka. Bado ni heka heka pale, Bundi anazengea. Jaribu kuondosha Haruna Niyonzima Mgeveke naye. Pira nafasi, oh, Gerard Matias again. Poteza nafasi jana Mwadui. Si mchezo. Tazama nafasi ilikuwa ni control nzuri. Asante. Bila shaka inatoka kwa wananchi walioko hapa. Lamine Moro amefanya kazi yake. Tazama. Anaingia sasa Adeyum Saleh, pata maumivu yanayomfanya shindwa kuendelea na mchezo huu, akitoa nafasi kwa Adeyum sasa Saleh Ahmed. Fouls 16 kwa 16 mpaka sasa, dakika 69. Niyonzima Haruna. Oh. Balama Elia Mapinduzi anawekea pasi super kweli kweli, wekwa cross ndani. Oh! Tetra Mathias Nchimbi, mwamuzi asema ni offside. Disallowed goal. Line one. Martin Mwaliaje kutoka Tabora anasema ni offside, na Shomari Rao amefika pale kuambia rudini dimbani. Niyonzima Haruna ambia vipi? Anajua kwamba ni goli au sio goli, kama mzuka umepanda lakini hajajua. Ditram, nafasi tano za kufanya mabadiliko. Mabadiliko kwa Mwadui. Chibwabwa anatoka, hakuwa na mchezo mzuri sana leo, anaingia Musa Chambenga. Kwa Mzanzibari mgumu kweli, mpambanaji katikati pale. Kaseke anamtafuta Yipe, amechezewa ndivyo sivyo. Yipe Gislenya Mie aliweka mguu ule siku wazigandi.
Watu anajaribu kucheza, kinapoteza Deus Kaseke katika nafasi, good chance kwa Yanga. Kaseke anafanya nini? Anamfinya mtu, anamwekea Yipe. Oh, Yipe mwe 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 Yipe mwe mwe. Ala. Namna gani Yipe Gislenya mie. Ilikuwa ni nafasi nzuri ya wazi. Angalia setting ya Deus Kaseke. Ulikotokea ndo alikopigia huko huko. Goli liko huku kulia kwako Yipe bwana. Masa anaingia. Anatoka Deus Kaseke. 5 substitutes, wachezaji watano wanaruhusiwa kuingia kwenye mechi moja. Nafasi nzuri sasa. Chambenga nje. Musa Chambenga ule. Anatoka Daga. Omari Abdullah anaingia Wallace Kiango. Yipe sasa anajaribu kupambana. Yipe anampunguza mtu. Yipe anatafuta nafasi, amepata nafasi ya kupiga. Yipe bado anamwekea Ditram, pasi ngumu kweli kweli, lakini Ditram anauwai. Ngasa anamwekea Niyonzima Haruna, anamkanyagia back heel pass super kweli kweli, anawanyanyua watu akamwambia twendeni twendeni, mmelala sana, mmelala sana. Niyonzima Haruna anamwekea Shiboub Master Mrisho Ngasa, ameingilia bado. Niyonzima Haruna anapaka paka rangi. Marhaba Al Habib, marhaba Al Habib. Niyonzima Haruna, angalia wananchi wanavyonyanyuka kwa vibe. Atafanya nini pale Haruna? Anamjaza njoo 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 kama kutamu kigozi. Kigozi kimekuwa kigumu pale kwa Niyonzima Haruna. Bado nafasi nzuri. Shiboub Master. Oh, super. Asante Ngasa Mrisho, mwamba wa Ziwa Victoria. Hiyo hapo. Marhaba. Wananchi wanapambana kuonesha kabumbu na walio enjoy ni wale ambao wako mashariki mwa uwanja. Hiyo hapo mjomba amepiga kanitangaze hiyo. Nzima baba mzazi. Baba mzazi anampiga mtu nzuri kweli kweli, tobo ile, lakini imekataliwa vizuri. Mopao Molinga anataka kuingia. Ditram akiwa amefanya kazi yake kwa dakika 90 zote za mchezo. Shamsia Molinga sasa tachi yake ya kwanza tu hiyo. Jaribu kugusa gusa ndama huyo Papa Mobimba anao bado, mwamuzi asema umechezewa ndivyo sivyo. Hiyo hapo alicontrol mali ile mguuni kwake, akaambia dhahabu au almasi hii ambayo mnachimba chimba ninyi. Anasubiriwa ni mwamuzi tu hapa. Kevin Patrick Yondani, wao wow. Dakika 90 zimemalizika, alama 3 kwa Young Africans. Mabingwa mara 27, mabingwa mara nyingi zaidi wa ligi kuu ya kandanda Tanzania bara. Wachezaji wake wa akiba wale wa ndani wanapongezana kwa kushinda mechi hii muhimu. Juni 13, mechi ya kwanza kwa Yanga takriban miezi mitatu toka kabumbu imesimama. Niyonzima Haruna baba mzazi alisusa pasi moja kweli kweli, pasi ya kulala unono. Setting ya Deus Kaseke, bunduki ya dakika 6, kuki ya moto kweli kweli. Mahmoud Amir akiwa anatafakari nini kimetokea, wamepoteza mchezo huu. Asante kwa kuwa nasi Azam TV, asante kwa kuwa nasi kutoka CCM Kambarage Shinyanga. Assalamu alaikum popote pale ulipo, amani iwe nanyi. Karibu tena katika VPL. Tumerejea rasmi, Yanga wakipata ushindi bao la Balama Elia Mapinduzi, Mwadui wakitoka hawana kitu katika uwanja huu. Sina la ziada, jina langu ni Baraka Mpenja na kutakia siku njema, uwe na wakati mwema. Bye bye.